Umeniahidi nini? Wewe unaniahidi afu unakaa na babako kule unazungumza ujinga.
Ujinga? Ujinga upi?
Hujui eh? Wewe umesema mimi na wanaume wengine ni sijui nao huko. Uliniona? Uliniona? Eh?
Mama yako kuna siku alienda pale kwa Hindu. Katika maongezi yao akaanza kusema sisi wachawi. Tena akasema mchawi mimi na mama yangu. Hari mimi na mama yangu wachawi.
Sasa hapo imekuwaje kwaje mpaka mama amewaita nyinyi wachawi?
Hapa inabidi tuombe wazee weze kutusaidia dawa ya kumsafisha binti yetu. Simi Tawile.
Tawile.
Kuanzia sasa Jasmine ni mkwe wako rasmi.
Mungu maskini, Mungu njoo. Njoo nikukumbatie mkwe wangu.
Eh? Mganga amekuelewa. Ndiyo. Sasa unashangaa nini? Ndio hivyo.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Alafu unajua babako aliniuliza kama nakupenda.
We, mlikuwa wapi?
Ofisini.
Mbele ya watu wote?
Uzuri watu hawakuwepo.
Aha.
Tulikuwa wenyewe tu.
Akakwambiaje?
Yeah, ndo akaniuliza. Nilimjibu kwa haraka sana kabla ya wewe kuja kukuuliza.
Lakini unajua uzuri babangu sio mtu wa maneno mengi.
Yeah. Babako ni mtu poa sana. Yeah. He's a very cool person.
Oh, sorry. Suzy, ngoja nikuwekee loudspeaker. Umsikie.
Okay.
Hello.
Jasmine, mbona hujamwambia Hari kama nampenda?
Suzy. Mimi nilishindwa kumwambia. Naomba umwambie mwenyewe.
Ni sawa.
Na vipi kuhusu James?
Kuhusu James, najua mwenyewe nitamalizana naye vipi.
Haya. Haya, bye.
Suzy naye.
Kazi kwako baba.
Ah, hatari.
Kazi kwako.
Ah, mimi sasa hivi niko na Jasmine bwana.
Aha. Aha.
Hamna kazi yoyote.
Kweli.
Yeah.
Love you baby.
Sasa, I love you too. Tunatoka.
Shikamoo baba.
Marhaba James.
Mama, Mama, mimi nimechoka na kiukweli nataka kuyaaga ya mapambano.
Najua. Lakini kwani kuna ulazima wa kuyazungumza hayo mbele ya babako?
Ni hayo tu mama, sina kingine.
Asante.
Ila nadhani hatuna ubaya wowote katika hili.
Hauna ubaya eh? Hauna ubaya wakati kwa nguvu zako zote na juhudi zako zote unakusanya ushahidi wa kunipeleka mimi mahabusu.
Mama, mimi siwezi kufanya hivyo. Isipokuwa najua wewe unaweza ukafanya hivyo.
Sawa.
Labda mama, nikwambie kitu kimoja. Fanya ufanyavyo, angaika unavyohangaika, lakini mama, sitaki uingilie maisha yangu, na ninarudia tena, sitaki mtu mwingine yoyote kwenye maisha yangu zaidi ya Suzi.
Wewe James, hapana kuongea na mama yako ukiwa umepandisha sauti, tena ukiwa unamnyoshea kidole. Yule ni mama, heshima lazima ifuate mkondo wake. Unakuwa huna adabu siku hizi wewe.
Haki ya Mungu. Lakini kiukweli mwanangu, Yasmini anakupenda sana.
Mama bwana.
Kweli mwanangu, mimi sinaona.
Yeah, hata mimi naona hilo.
Kiukweli kabisa. Lakini sasa ninachokuomba mwanangu, utulize kichwa chako. Manake pale sijui useme nini sasa.
Mama, usijali.
Sawa, wewe unasema tu usijali, lakini mimi nakujua mwanangu. Wewe hutaki kuambiwa. Kile unachokitaka wewe ndio hicho hicho. Sasa usije ukavurunda tena ukaharibu mambo. Mtoto kishaingia laini yule.
Mama. Lakini mimi nina wasiwasi kwa sababu ya mke wangu.
Hizo fikra zako tu bwana. Hamna kitu chochote.
Mimi usiku nimeota. Yeah, mama, nimeota kwamba amekuja na ananiuliza kwa nini na mwanamke mwingine.
Unajua ulichokiota mwanangu, kile ambacho kiko katika mawazo yako. Ndio maana umeota. Hiyo ni ndoto tu, haisaidii lolote.
Na kama akirudi kweli?
Suluhishi lipo baba, tutasuluhisha tu. Akirudi muda mbona bado, wasiwasi wa nini mwanangu? Tulia, ndani una cheupe dawa. Mtoto anang'ara. Yaani yule mtoto kanisuuza nafsi, sijui nikwambie nini mwanangu. Sasa nimeshakuona hapo unaanza kunyong'onyea. Tena unyong'onyee umshindwe kumpa raha mtoto wa watu ndani, akikuona kila saa umejikunja naye apata wasiwasi. Huyo mwanamke bwana, usimfikirie hayo, yameshapita. Muda wote huo alikuwa wapi? Hebu tulia na mtoto yule ndani bwana, mwanangu, upate kunenepa, upate kupendeza. Yaliyopita yaache hayo. Sawa? Nakwambia maneno hayo yaache hayo, yameshapita, usiyafikirie. Utamnyima raha mwenzio.
Biha, mimi sijui mnachokiongelea na wala sitaki kukijua, ila pia mimi sitaki ulie.
Sawa? James, kaa chini. Nimesema kaa chini. Unavuka mipaka James. Unavuka mipaka. Haujui nini heshima ya mama. Sasa mimi nakwenda ndani. Ninawaachia uwanja huu. Muongee kwa amani. Tena nataka muongee kwa amani na muelewane kwa amani. Zingatia. Chozi la mama halitakiwi kudondoka hata tone moja. Jamani, nyinyi wote ni watu wazima hapa. Nataka amani itawale. Mimi niko ndani.
James, sikutegemea. Sikutegemea kama utakuja kunisaliti.
Mimi sijakusaliti mama, na wala sijakuangusha. Isipokuwa mama, wewe hutaki mimi niwe na chaguo langu mama. Why?
Mama na, kwanza nichukue nafasi hii kushukuru kwa kuweza kuitikia wito wangu. Unajua nimefurahi sana.
Hebu ongea basi haraka haraka.
Mama na, mbona unakuwa mkali hadi unanitisha jamani? Haya mazungumzo haya tunataka kuyazungumza ni mazungumzo ya kujenga ambayo hayahitaji hata hasira.
Oya, utaongea utaniletea ngonjera. Kama vipi mimi nisepe?
Basi bwana, basi. Unajua mama na, mimi nakutana na wanawake wenye tofauti nyingi sana. Na kilinge changu kimekuwa kilinge namba moja. Asasa kwenye matatizo ya kina mama kama unavyojua. Kwa hiyo nakutana na wanawake wazuri, wembamba, warefu, wenye tabia tofauti tofauti, lakini sikufichi mama na. Hii nazungumza kutoka ndani moyo wangu. Umekuwa mwanamke wa tofauti kabisa. Sasa nikaona sina haja hata kutumia dawa. Kuroga, sio nifanyeje, nikuite tuzungumze tu mazungumzo ya kawaida. Ikiwezekana nikuvute wewe karibu tu. Hata hapa kilingeni tuweze kusaidiana tukajenge maisha.
Hivi wewe ni wanawake wangapi wanaofika hapa kufuata, yani kufuata kutibiwa? Wanawake wangapi wanafika hapa kwako? Wote unawatongoza, sivyo? Wote unataka kuwafanya kama mimi ninavyonifanya, sivyo? Sikiliza nikwambie, sitaki mapenzi na wewe. Sitaki.
Sasa mama na, unajua mimi nimetumia ustaarabu. Na wewe ndio utakuwa mwanamke wa kwanza kumkataa mganga. Sababu nisingetuma taratibu basi ningekuroga. Lakini sikutaka mambo hayo. Sikutaka nikupige ndulele ndio ukanikubali. Nikwambia tuzungumze tujenge maisha. Sasa nakupa maisha utaki. Ushanielewa? Sasa kwa sababu wewe umemwaga mboga, mimi naenda kumwaga ugali. Naenda kumwambia Hindu kwamba umetembea na mume wake.
Tena nenda sasa hivi, fanya haraka mbio. Nenda kamwambia sasa hivi, wala siogopi. Na ukimwambia kitu, uwe na ushahidi. Sawa eh? Muonyeshe kabisa apate ushahidi kwamba huyu anatembea na mume wako. Uwe na ushahidi. Fanya haraka kamwambia, wala siogopi wala.
Sasa mama nisikize mama. Hapa naomba utoke. Tena naomba utoke kabla sijaugeuza paka muda huu.
Wewe usinitishe wewe. Mgeuze nani paka?
Usikutishe.
Usinitishe. Nenda zako. Mgeuze paka, ugeuze paka.
Unaondoka ondoka.
Wewe na haraka.
Mwanamke kumbe karogwa. Sherehe mama.
Kisha tukae kinenda una mambo gani? Nenda kumwambia hivi. Anatembea na mumewe. Marafiki nyinyi. Ngana mtagombana. Kazi yenyewe, kazi ya uganga nenda na roho mbaya. Nenda kwa kweli. Nenda kumwaga ugali. Maisha kazi. Babu.
Mbona wanne?
Kwa sababu ndo namba ya watu ambao tunatakiwa tuajiri.
Sawa, nimekuelewa. Vipi kuhusu Hari? Umemwambia alete vyeti?
Hapana, hatujamwambia.
Unakumbuka Uncle Hindu atuambie tusimwache.
Mama, mimi naona huyo tuachane naye tu bwana.
Kwa nini?
Kwa sababu muda mwingine hata simuelewelewi. Halafu haya mambo ya kuajiri familia haya huwa yanaleta shida.
Acha mimi niongee naye. Akikataa basi tutamweka mtu mwingine. Kwani wewe na Hari mna tatizo lolote nje ya kazi?
Hayo maji jikoni unayafuata mwaka mzima mwanangu.
Na ndo magumu yale kufungua.
Aya, hivyo wewe ilikuwaje kwanza wewe na dadako?
Si nimeenda ndani kuchukua zile hela baba alizonituma.
We. Kwa kumbe umwibie babako kweli?
Ni Jojo. Jojo, nataka hela zangu mama. Hela zangu sizioni ndani. Nataka hela zangu. Nataka hela zangu kabisa.
Wewe ni hela gani unazosema unataka hela zako na ulikuwa umeziweka wapi?
Mama, najua nilipoziweka. Najua nilipoziweka hela zangu na sijazikuta. Wewe, naomba hela zangu. Hela zangu amezichukua huyu mwanao. Hela zangu amezichukua huyu mwanao. Nataka hela zangu.
Mimi?
Wewe nani? Nataka hela zangu, wewe ndio umechukua ndio.
We dada, mimi sijachukua hela zako.
Nasema hivi, sitaki maelezo mengi, sitaki maneno. Nataka hela zangu. Mimi nimeziweka hela, zimetokaje? Zimejitoa zenyewe hizo hela. Huyo ndio amechukua hela zangu, nataka hela zangu.
Nisikilize. Unavouliza, uliza kwa adabu. Jojo anakwambia hajachukua hiyo hela. Kwa hiyo unaniuliza mimi? Eh?
Mama, usipende kutetea vitu ambavyo havina msingi. Huyu mwanao amechukua hela zangu. Kwa sababu hizi hela nilizoziweka mle ndani na chumba tuko mimi na yeye, nani amechukua sasa? Nani aliochukua? Hela zimejitoa zenyewe.
Nakwambia hivi, Nenda kaangalie ulikoweka wewe hela zako. Hamna wa kuchukua hivyo visenti vyako.
Niangalie mara ngapi? Niangalie mara ngapi? Sikizeni niwaambieni kitu. Mama, endelea kumtetea mtoto wako, lakini mimi nataka hela zangu. Nikitoka, nikirudi, nikute hela zangu ziko pale pale nilipoziweka. Wewe, rudisha hela zangu.
Utajua. Utajua mwenyewe, utoke, ulale, ufanye nini, hamna aliochukua hela zako hapa. Nenda.
Basi nikute hela zipo afu mtaona.
Afadhali umerudi. Afadhali umerudi. Haujakutana na mwanao hapo nje?
Nani?
Tiara.
Tiara? Nimekutana naye.
Hapa moto ulikuwa unawaka. Pote hapa moto ulikuwa unawaka. Tiara kachechamaa, anataka hela yake.
Na ukamjibu nini?
Nilimwambia mimi sijui.
Safi sana, fanya vizuri sana mke wangu.
He, na akasema hivi akirudi anaitaka hela yake.
Kasemaje?
Akirudi anaitaka hela yake.
Akirudi azikute. Mwache sasa aje, maana kazoea vibaya yule. Mwache aje. Namsubiri hapa.
Haya, utakamfanya nini huyo mwanao?
Mfanye nini? Unauliza? Yaani leo ndio leo nitakuja kumpiga yule mpaka mwenye asemeki nini.
Tena baba, mpige zile ngumi zako za mandonga zile. Yaani zile kama za ndolige zile. Moja tu chali.
Mi yangu macho na masikio.
Hiyo hapo.
Baba, mwanao kachukua hela zangu. Nazitaka hela zangu.
He, hivi bado upo na ile mada?
Imeondokaje na hela zijarudi? Au umesharudisha?
Mimi sijachukua hela zako.
Mwanangu ana tabia ya wizi.
Baba, unamtetea vipi? Sasa nani atakuwa amechukua chumbani kwangu? Chumba niko mimi na yeye, nani kachukua?
Nimeshakwambia hivi, mwanangu hana tabia ya wizi. Hajawahi kuiba hata siku moja.
Baba, tusipende kutetea vitu ambavyo havina msingi. Hela nimeziweka mle chumbani. Chumba niko mimi na Jojo. Aya, ameiba nani?
Sasa sikiliza. Kama kashachukua huyo hapo na kachukua, mfanye chochote.
Hela yangu ataitoa. Hela yangu ataitoa ili nimfunze adabu. Wewe, rudisha hela zangu.
Sijachukua.
Nakwambia rudisha hela zangu.
Sijachukua.
Utarudisha. Mama,
Utamuumiza.
baba nini? Baba nini? Baba nini? Baba nini? Baba nini?
Utamuumiza mume wangu. Mume wangu utamuumiza mtoto. Utamuumiza mtoto, mume wangu utamuumiza mtoto. Unamuumiza, unamuumiza. Unaona? Umeona? Umeona mume wangu? Ona. Ona, ona. Ona sasa mume wangu. Mume wangu.
Wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.